Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Darsa yetu ni darsa ya al-khulud fi an-nar. Hiyo mada yetu, kwa sababu kuna ikhtilafu ya al-khulud, na maana ya al-khulud ni kuishi milele katika moto, hapana kutoka. Kuna ikhtilafu kati ya Waislamu na tumeshataja ikhtilafu hiyo, na tukasema kwamba ikhtilafu hiyo ya kwamba mtu akiingizwa motoni atoke halafu aingizwe peponi, hii dalili hii ni dhaifu mno, lakini ayati za Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibitisha kwamba watu wa peponi wakiingizwa peponi moja kwa moja hawatoki, na watu wa motoni wakiingizwa motoni hawatoki. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na adhabu ya moto na adhabu nyingine aina yoyote vile, tupate amani, tupate furaha baada ya kufa kwetu na katika maisha yetu hapa duniani. Na tukasema, tulianza kusema maulama wa Kisuni ambaye wameatarif na madhhabi ya Ibadhi na wameisifu sana, lakini mpaka uwe bahith, mpaka uwe mpelelezi, mpaka uwe mchunguzi. Tushasema katika durusi zetu kuanzia juzi, maulama gani waliokuwa maneno mazito kutokana na maulama wa ahli sunna wal jamaa, jinsi walivyosifu hii madhhab. Inafahamika vizuri, inaonyesha wazi wazi kabisa kati ya madhhab ya Kiibadhi na ndugu zao wa madhhab wa ahli sunna wal jamaa ni watu wa kitu kimoja, ikhtilafu ndogo katika furu' basi. Hii furu' kama kuachilia mkono, kukunja mkono na aqida ambayo hiyo hiyo kuna ikhtilaf alhasl katika furu', si katika usul. Na tukazungumza mara nyingi sana katika aqida wana ikhtilafu wao, wanaatakid ahli sunna wal jamaa pia kwamba mtu akiingia motoni anaweza akatoka. Lakini sasa ukitazama hasa hili suala kwa wenyewe wale maulama wazito, tulizungumza katika durusa, ina haja tena kurejea, lakini ikhtilafu hiyo vile vile hayafanyishi kwamba watengane, wabughdiane, watukwanane. Hapana, wameishi maisha mazuri katika tarehe ukisoma huko Oman, huko Pemba, huko Unguja, mpaka Tanzania, mpaka East Africa, wanaishi maisha mazuri kabisa na wanasaidiana. Na nikazungumza msikiti nyingi sana maibadhi waliwajengea ndugu zao masuni msikiti aina mbalimbali, madaris vile vile, na wanawasaidia na wanaishi maisha hasa, kusema ukweli ni kuwa maisha ya umoja. Lakini sasa kuna tatizo moja ambayo kuna madhhab sihitaji ndiyo ilipenya hii madhhab ikajifunika brangeti ya ahli sunna wal jamaa, lakini wako mbali mbali kusema kweli na ahli sunna wal jamaa. Hiyo kusema kweli wako mbali mbali na ahli sunna wal jamaa, na wako mbali mbali na maibadhi, ndio inakuwa wanaingiza choko choko na hikdi na nini. Hao watu wana hikdi sana na madhhabi ya ibadhi bila kuifanyia uchunguzi, bila wala wanalemea tu. Basi watu hawa tutahadhari na tutahadhari na kila mmoja anayetuletee choko choko na anayetuletee fitna, ili tutengane na tuwe kila mmoja sehemu yake. Na katika Uislamu haitaki hivyo kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuja hapa duniani kwa kutengeneza madhhab mbalimbali hizi na watu wafarkiane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwa kutufundisha umoja na tuwe kitu kimoja.
Na Qur'an ayati nyingi sana, mojawapo wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, musiwe mbali mbali. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika durusi zetu hizo tulizokuwa tunazo tuisikilize vizuri na tuwe na umoja, tusifarikiane. Na katika maulama wengi sana katika ahli sunna wal jamaa hapa tuliwazungumza juu ya msimamo wao na kufahamu kwao na kuelewa hii madhhab, walizungumza nini. Labda azidi kufanya bahthi na azidi kufanya mtalaa, na inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie umoja. Kusema kweli maulama wengi hapa walitajwa, lakini sisi tumakhtasir na baadhi, na mtu akitaka afatilize inshallah. Na atajua hata katika internet maulama wengi wengine wanajitokeza na wakasema hasa hii madhhab haina shaka mpaka nafika tukazungumza, haina haja kurejea. Leo inshallah tutakhtasir sana na kufunga kitabu hichi, japo ikawa mimi na dharura, lakini inshallah nitamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe fursa ili tufahamu kidogo. Anaendelea na shekhu huyu, wakala aidan hafadhu ala sifai risalati almuhammadiyya fi usuli madhhabihim. Anasema huyu shekhe, nilianza kumtaja nakumbuka tangu jana, na katika maneno yake anasema baada ya kuisifu sana hii madhhabi ya Ibadhi, anasema hafadhu ala safai risalati almuhammadiyya, walihifadhi usafi kabisa wa ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao maibadhi wamehifadhi sana hili jambo. Anasema fi usuli madhhabihim, katika usul foundation ya madhhabi yao, maana yake aqida hasa ni nzito kwao, wala hawatetereki tetereki. Asema walam yanharifu an almanhaj alqawim, wala hakwenda upande na njia ambayo iliyonyoka, hakwenda upande alladhi kana alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, njia hiyo walipitia wao, ndio walifuata njia hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na huyu si ibadhi, huyu ni sunni. Wa sahabatihi, na masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, albaratu fi sulukihim wa umurihi wa umuri maashihim, katika njia zao na katika maisha yao hivyo hivyo. Maana katika suluki zao wanatafuta aqida iliyokuwa safi kabisa, haina vumbi, wanaichukua kwenye Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile maisha yao ya kuchunga kula, wanake wasile haram, wapate halali katika maisha yao, na wa insafu katika mambo yao. Asema wala marasu fi qiyadatihim dhulma, na pahala popote walipopata utawala basi mambo yao kabisa hawendi na mambo ya kiwalimu, kila kitu wanaiweka sawa. Maanake huku nyuma na kusudia katika tarehe yao nilikusudia wale watu ambayo wanayohukumu sharia, sio wale ambayo waliokuwa kanuni. Wala ay lawn min alwan al-asf allati lam yabra minha illa al-qalil, wala hawakuingia katika mambo ambayo ya matatizo. Kuna al-asf ni tu mambo ya matatizo kimaisha, kitamko, kiibada na mengineo, mambo mengi ambayo hakuokoka na mambo hayo isipokuwa watu wachache. Wao yote haya waliachana nayo, kila kitu kenye mishkil wanaachana nayo, wanashikana na jambo ambalo halina shaka. Ndio katika suluki zao. Bal inna dhulma fi haqqihim kana mustahila, udhalim katika umoja wao hao maibadhi asema ilikuwa ni kitu muhali sana. La likaunihim masumin, si kwamba wao wamepata daraja ya masumin, maana daraja ya mitume, la, hawako kwenye daraja ya mitume, lakini wanajitahidi kufata haki na ukweli na kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaendelea kusifu, qala wa la'alla awwalu da'iyatin ibadhi qad qadima ila albilad huwa Salama ibn Sa'd alladhi urifa kayfa yatanaqal bilbilad ila ash-shu'ub. Sema najulikana kama hao ni watu wa da'wa, ni watu wa ukweli, watu wa haki, kama huyu Salama ibn Sa'd ambaye kahangaika kwenda sehemu mbalimbali kueneza haki. Anaendelea kusifu sifa ambayo hatuwezi kumaliza leo wala kesho. Na khilafu vile vile huyu wengi sana maulama, kila moja ni katika ahli sunna wal jamaa, sio watu walioathirika na watu wengine wakaanza nao kuwaponda, hapana. Kama huyu al-Ustadh al-Fadhil al-Sheikh Muhammad Shahana Abu al-Hasan alladhi yaqul, huyu katika maulama wakubwa vile vile, huyu ni mwalimu mtafsiri wa Qur'an, kaja huko Oman kakaa, anasema hivi, anasema ana la uhabi ahad, asema mimi si mtu wa kumpendelea mtu. Mimi asema huyu anasema mimi si mtu wa kumpendelea mtu, asema fi mawqifi hadha, katika msimamo wangu huu, lakini aqul, nasema inna ashab hadha almadhhab, watu wanaifuata madhhabi hii, anakusudia madhhab hadha almadhhab, nakusudia madhhab ibadhi alladhi tahanna alayhi alba'd, ambaye kuna watu wengine wanawapiga vita. Asema mimi nafsi yangu, asema simpendelee mtu, asema lakini nasema hasa watu wa madhhabi hii, anakusudia madhhabi ibadhi, anasema ambaye kuna watu wengine wanajaribu ku akthar minna tasamuhan, asema ni bora kuliko sisi watu wa kuwa na msamaha. Maana musamaha, wanavumilia mambo ambayo wanaweza kuishi nao. Mambo mengi yasema wanatasamaha, asema wa istijabatan li amri Allah subhanahu wa ta'ala bitaaluf, na kutikia amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kila mahala. Kila mahala anapoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni watu wa kwanza kukimbilia, na kila kitu alichokakataza Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuacha. Anasema faqad ishtu baina adhhurihim, asema mimi nimeishi kwao. Huyu Sheikh asema nimeishi kwao, kwa hao maibadhi. Aqumu bitadris maddati at-tafsir, asema nilikuwa nikifasiri Qur'an, mada ambayo naishi kwao, ni alim, si mtu wa kawaida. Asema mada ya tafsiri ya Qur'an, asema fi ma'had al-qada ash-shar'i, katika mahala ambayo chuo kikuu cha inaitwa Ma'had al-Qada huko Oman huko. Ma yazidu ala 12 aman, asema zaidi ya miaka 12.
Nimeishi nao. Lam ajid ma yakdhiru as-safu, sijapata kabisa jambo ambalo la maudhi kwao, sijapata kabisa. Wala ma yahmiluni ala qawlin bi'ainihi duna dalil, na sijapata kuzungumza jambo lolote hawa ikawa hawana njia, hawana dalili ya kutosha. Kila kitu wanachokifanya basi wanakuwa na dalili. Maana yake katika akida yao, katika ibada yao, katika mambo yao, kila kitu wanakuwa na dalili. Raghma al-ikhtilaf fi baadhi al-masail, japo ikawa kuna tunakhtalifiana katika baadhi ya masail, kuna baadhi ya masail tunakhtalifiana. Wa kunna ana wa tullabi wal ulama la jilla, asema nilikuwa mimi pamoja na wanafunzi wangu na maulama wazito walioko huko fi madhhab, katika madhhabi ya Ibadhi, natabi dalil, tunafuata dalili, tunakaa pale pamoja na tunafanya niqash, halafu tunafuata dalili. Nasema na hii haya maisha nikikwambieni itachukua nafasi kubwa sana ya kukuelezeni ya alaka kati ya maibadhi na ahlisunna wal jamaa. Lakini wanakuja mwishoni, kama nilivyozungumza, wanakuja watu wengine wameingia katikati, wao wanajisema wao ni katika ahlisunna wal jamaa, lakini wako mbali mbali kabisa. Wakipata fursa kidogo vile vile na wanasema hawa ni ahli sunna wal jamaa, lakini wakipata fursa hawako pamoja. وبعد هذه الجولة التي قضيتها معي أخي القارئ الكريم، sema baada ya mwenye kutunga kitabu hichi anasema baada ya hayo niliyokuwekea wazi na hoja na dalili, msomaji fanya uchunguzi kwa haya niliyozungumza, yafanyie uchunguzi, ondoa mambo ya hikdi na chuki, maana chuki katika urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muwe ndugu wenye kusikilizana, undugu ya Uislamu, maanake muwe wenye kusikilizana fi hadhihi الصفحات baina anha hadhihi alqadaya yahkumu الظروف min fardhiha alaina. Mpaka anaendelea, astaudiuka Allah ta'ala mubtahilan ila Allah subhanahu wa ta'ala yuwaffiqna lilliqa marrat wa marrat tahta madallat alislam alhanif. Asema naagana na wewe ndugu yangu msomaji au msikilizaji, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuonane mara kwa mara, lakini uonanaji wetu iwe chini ya mvuli ya Uislamu. Vile kuonana kwetu na kuzungumza kwetu iwe Uislamu inatumika, iwe kitu kimoja. وتم شمل المسلمين وتوحدت كلمتهم وتلاشت tuache ikhtilafu التي تبدو فوق صفاء وحدتهم كما أبتهل إليه سبحانه وتعالى. نموomba Allah subhanahu wa ta'ala an yakhudha biaidina wa aidi hadhihi al-umma, atuvute sisi sote na Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe atushike mikono na mikono ya umma wote, tuwe kitu kimoja inshallah. Kula ma yuhibbu wa yurda, ambaye kwa kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na anaridhia. Maana Allah atujalie tushikamane, tuungane na tuwe kitu kimoja kwa kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na anaridhia, tuwe sote pamoja. Min masalih al-amal wa khalisihi, kutokana na amali mzuri na yenye ikhlas, amal yenye ikhlas, ibada yenye ikhlas, umoja yenye ikhlas ndani ya moyo.
Wa an yunawwira basairana wa yutahhira sarayana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nuru sisi katika nyoyo zetu, tuone kile kilichokuwa kizuri tukifuate na kile kilichokuwa kibaya tukiache. Wa yutahhira sarayana sarairana, na aitahirishe ile usiri kilichomo ndani ya moyo. Ikiwa kitu kilichopo ndani ya moyo ni siri, basi usiri ule iwe inatahirika, isiyo usiri ile inakuwa ni hikdi, kila mmoja na hikdi na mwenzake na chuki na mwenzake. Wa yaktub lana saadata, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuandikie, atujalie maana yake uokofu, tuokoe. Wa yubaiduna an asbab ash-shaqa, na atuweke mbali na mambo ya balaa na mashaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hii leo kwa ufupi inataka nafasi ya kuhitimisha, lakini kutokana na dharura leo naipatiza hii siku ya Ijumaa iwe inshallah darsa yetu haya mambo matatu. Jambo la kwanza nini? Naam, khalqul Quran. Tulizungumzia khalqul Quran, tulizungumzia ru'yatullah, kuonekana kwa Mwenyezi Mungu. Na jambo la tatu al-khulud fi an-nar. Na haya mambo matatu ndio ileta mishkil kati ya Waislamu, na watu wamelemea kwa upande wa ibadhi kwa mambo matatu haya. Hawa watu maanake kwa watu walioko wana elimu ndogo ndogo hivi ya nini, sijui tuite nini, maanaye waliokuwa na kushuru al-ilm na kuna lub al-ilm, watu walioko elimu ya kijuujuu wanaona hili suala maibadhi kutokana na akida mambo matatu haya ni wamekosea, lakini hapana, peleleza peleleza, haujakosea kabisa. Hii ni ushahidi kutokana na Qur'an na kutokana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunasema hakuna aya hata mmoja iliyosema kama Mwenyezi Mungu ataonekana kwa jicho, hakuna kabisa hili swala. Na ikiwa ipo hujaifahamu hiyo aya, hiyo aya unaichukua kwenye nini?
Ayatul mutashabihat.
Mutashabihat, unaichukua kwenye mutashabihat. Na aqida huwezi kujenga kwenye aya mutashabihat, lazima aqida yako ujenge kwenye muhkamat. Na tushayazungumza haya, na mtu yoyote aliyekuwa na mishkil azidi kufuatiliza hili swala, na inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyosema hawa maulama wa Kisuni baada ya kufanya uchunguzi na bahth kutokana na madhhabi ya Ibadhi, na wakatoa sifa kubwa sana ambayo nyingine siwezi hata kuzungumza, maanake nikizungumza hii anaweza kunituhumu wakati mwingine, sifa hii ya kupewa hao kweli. Lakini sasa sio mimi, sifa hiyo aliyotoa sio mimi, walitoa wahusika wenyewe. Fahamika vizuri. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe kitu kimoja sisi, tuwe wapelelezi katika ibada. Maana yake ibada haitakiwi mtu afanye ibada tu anavyotaka yeye au hapana. Ibada bwana ufanyie upelelezi. Wewe hata biashara yako leo unafanyia upelelezi, je, unapata faida au hupati faida? Siku zote mfanya biashara si rahisi kuingia mahala pa kupata hasara. Inawezekana hili swala. Siku zote atapigania apate faida. Na sisi vile vile ni baba aula hiyo ibada zetu. Ibada zetu inatakiwa vile vile tufanye upelelezi ili Tufanye ibada vile anavyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuamrisha na kutuelekeza. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.